Manara amezaliwa babake, hajazaliwa yeye. Mimi siwezi kumposti mtu zuzu. Unamposti vipi mtu zuzu kama yule? Siwezi kumposti kijana mdogo sana. Mimi nimezaliwa kanikuta mjini, naanza sanaa kanikuta, nimekuwa star kanikuta. Sasa kweli mimi wa kwanza kumposti Haji Manara? Yeye msemaji wa klabu nani mtu mkubwa? Kwa hiyo huwezi kunifananisha mimi na Haji Manara. Haji Manara mtoto mdogo sana sana. Waingereza wanaita newcomer. Newcomer. Kwa hiyo mimi na Haji ni vitu viwili tofauti. Usifananishe biliani na dona. Yule ni dona, mi biliani. Kipi chakula kitamu? Utajua mwenyewe sasa. Kwa hiyo mimi unapomzungumzia Haji Manara unazungumzia newcomer. Kijana mdogo, napenda anavyofanya kazi yake. Analopoka lopoka, napenda, yuko strong, napenda. Na nataka nimwalike na mimi kuna birthday ya watoto ikijao, awe MC pale, awe msemaji wa familia yangu, maisha yaende.
Alikiba hajatajwa na kumekuwa na gumzo sana, ukimtaja Alikiba watu wanawaanisha na Diamond.
Alikiba ni msanii mkubwa. Unapomzungumzia Alikiba unazungumzia msanii mkubwa sana Tanzania. Uzungumzii tu Alikiba kiuongo uongo. Alikiba ni msanii mkubwa sana Tanzania na amewajenga watu wengi kuwa kama Kiba. Sasa utakuwa mjinga kama utasema kwamba eti Kiba katika tano bora au sita bora hayupo. Umeshanielewa? Tunazungumzia wasanii wakubwa Tanzania. Wasanii wakubwa Tanzania, yani kama standard gauge unaizungumzia kwa Tanzania. Ndio unamweka Kiba, unamweka Diamond, unamweka Mwakinyo. Umeshanielewa bwana? Unamweka Steve Nyerere, alafu unamweka msanii namba 1 ambaye anatuongoza sisi wote, Rais Magufuli tu. Yeye ndo maarufu kuliko wote.
Nimeona umevaa brand ya kwako mwenyewe. Inanishangaza kidogo maana tunategemea iwe sokoni. Kwa nini? Na ni mapema ama ipo siku zote sijawahi kuiona?
Kuna vitu vya kuuza na kuna vitu vya kupendeza mwenyewe. Hichi cha kupendeza mwenyewe. Sio kila biashara unaingiza sokoni au sio kila kitu unakipeleka sokoni. Hiki ni kitu cha kwangu mwenyewe. Personal. Asante.